Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, kama ilivyo kawaida ni siku nyingine njema, ikiwa ni siku ya Jumatano. Wengi wanasema kwamba siku ya Jumatano ni siku ya kina dada, Ladies Day. Sijui kama leo ulikuwa na mpango upi kuhusu mrembo wako, lakini mimi sitaki kuzungumzia hayo, maanake katika ulingo wa michezo kuna mengi zaidi yanazidi kufanyika na kuna mengi ambayo nitaanza kujuza, tukianza na UEFA Champions League. Kuna mitananga ambayo imegaragazwa siku ya jana. Tunavyoongea sasa hivi mkufunzi Jose Mourinho, the special one, wengine wanamtambua hivyo, basi ameondolewa nchi ya kipute cha UEFA Champions League. Na vile vile kuna mengi zaidi kando na Jose Mourinho, nitakuwa na kujuza mambo mengine mengi zaidi ambayo yanazidi kufanyika kwenye nyuga mbalimbali. Karibu sana mpenzi mtazamaji, mie langu jina anajulikana kama Ayubu Bingwa Sport, mwelekezi wetu wa kipindi anajulikana kama Kelvin Kibet, super producer yule, alafu niko na mgeni ambaye anajulikana kama Dan Orone. Nitakuwa nimpatia nafasi aweze kujitambulisha. Bwana Dan.
Swadakta sana mwenzangu, nashukuru sana kwa nafasi hii.
Naam.
Mwanzo kabisa nasema asante kwa kunipa nafasi hii kufika mahali hapa.
Naam.
Ama kweli Maulana ni mkubwa.
Naam.
Kadri ambavyo umesema kwamba ni ulingo wa spoti, wengi wanasema ni siku ya kina dada kama jinsi umesema, lakini hii leo tutakuwa tukipanda tu kwenye jukwaa na kukueleza mengi kuhusu kandanda.
Naam. Naam.
Kumbuka pia weekend inakuja, kuna ligi kuu ya Uingereza ambayo itakuwa ikigaragazwa, na hapo jana kumekuwa na mechi mingi ambayo imeweza kuchezwa na tutakuwa tukikipasha sana. Mwenzangu nasema asante sana kwa kunikaribisha.
Asante vile vile, nashukuru.
Shukran sana.
Asante sana.
Asante.
Unanikumbusha jambo moja, ama unanikumbusha mwalimu wangu wa Kiswahili. By the way, Kiswahili chako kizuri sana.
Nashukuru sana.
Nakipenda sana manake nimeweza kufunzwa na mwalimu fulani anajulikana kama Boniface Khaemba.
Naam.
Alikuwa na kimanya ya Kiswahili, alikuwa akilonga Kiswahili kweli kweli. Yaani unasikia raha ndani ya Kiswahili na jinsi ambavyo unazidi kufanya Kiswahili chako kizuri sana.
Kweli kabisa.
Na tukianzia pale manake Bwana Orone, baadaye nataka labda tuanze na masuala ya humu nchini, manake si vizuri turuke kule ugaibuni kabla hatujapekua pekua mambo moja mbili tatu kutuhusu sisi wenyewe kama Wakenya.
Naam. Naam, naam.
Na tukihusu mambo ama kuhusu mambo ya humu nchini, kiukweli nataka tuweze kuangalia kikosi cha kwanza tuanze na kikosi cha AFC Leopards. Kumbuka siku ya Jumapili pamekuwepo na mashemeji dabi, dabi ambayo ilihudhuriwa na rais wetu Uhuru Kenyatta, alikuwepo vile vile wengine wanamuita kiongozi wa upinzani, lakini sasa hivi aliyekuwa Prime Minister Raila Odinga yule walikuwepo pamoja na Rais Uhuru Kenyatta wakishuhudia ule mtanange moja kwa moja.
Naam. Kweli.
Na baada hata ya pale Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuwatunuku vijana wa AFC Leopards basi moja kubwa, hata licha ya kupoteza goli 1-0 dhidi ya Gor Mahia.
Naam.
Na sijui tukianzia pale Bwana Orone, AFC Leopards sasa hivi inachupia katika nafasi ya sita na alama 44, ikiwa ni alama 14 nyuma ya kiongozi wa jedwali ambaye ni Gor Mahia ambaye hivi majuzi amempiga goli 1-0.
Naam.
Na mshambulizi wa AFC Leopards Elvis Rupia ameweza kuzungumza mawili matatu kuhusu masuala na kikosi chake kuweza kumaliza katika tatu bora. Sijui kivyako AFC Leopards nafasi ambayo wako sasa hivi nafasi ya sita alama 40, ukiweza kuangalia Gor Mahia nafasi ya kwanza alama 54, wana uwezo wa kumaliza katika tatu bora?
Naam, ukitazama mwenzangu unavyosema kabisa kwamba ukitazama makali ya AFC Leopards wana matumaini makubwa kabisa ya kumaliza nafasi ya tatu bora.
Naam.
Manake wamekuwa na ari sana katika mchezo wao, na baada ya juzi rais ambaye ni kiongozi wa taifa kuwatuza, nafikiri pia ni changamoto kwao kwamba watakuwa na kuweka bidii katika kazi yao ya spoti.
Naam.
Kwa hivyo wana matarajio makubwa sana ya kuweza kuendelea na kupita ama kuweza kushinda katika nafasi ya tatu.
Naam. Naam, manake nakumbuka mshambulizi Elvis Rupia yule wa AFC Leopards aliweza kuzungumza na kusema kuwahimiza wenzake waweze kufutilia mbali yale matokeo mabovu ama si matokeo mabovu bali kile kichapo ambacho aliweza kupokezwa goli 1-0 na hawa vijana wa Gor Mahia, waweze kutupilia mbali, waweze kufocus mbele waone itakuwaje, manake kuna mitanange mingi ya kuweza kugaragazwa ambayo itakuwa ikiwasaidia.
Naam.
Tukiachana na AFC kidogo, nataka tuweze kuangalia vile vile uwezekano wa Gor Mahia kuweza kuendelea kutetea taji lake. Ikiwa watachukua hii basi itakuwa inaonyesha moja kwa moja kwamba ushindani humu nchini kiukweli utakuwa umerejea chini sana, manake kama kuna msimu ambao mie kivyangu nilikuwa nahisi kana kwamba labda Gor Mahia amejikwaa, ni huu msimu ambao tuko sasa hivi, manake ukiweza kuangalia hapo nyuma misimu miwili mitatu ambayo imepita, ilikuwa inafika wakati kama huu tunasema mambo kwisha. Unapata Gor Mahia hapo unbeaten, ukiangalia mechi ambazo amebakia nazo kiukweli tunasema hapa Gor Mahia wacha apite nayo.
Kweli kabisa.
Lakini huu msimu sasa hivi Gor Mahia japo anaongoza na alama 54, anafuatiwa kwa ukaribu sana na mwana Kakamega Homeboyz ambaye ako na alama 47, ikiwa ni anamzidi na alama 7 zile. Na jambo lingine ni kuwa Kakamega Homeboyz bado wako na game in hand.
Wako kweli kabisa.
Na sijui hapo kivipi, manake sijui kama wewe unahisi kana kwamba Gor Mahia wana uwezo wa kulitetea taji lao, ama huu msimu kidogo unaona Kakamega Homeboyz kama wana uwezo wa kumsimamisha mwana Gor Mahia.
Na mwenzangu ulivyosema kwamba Kakamega wana mchezo mmoja ambao bado hawajacheza. Mimi natazama kwa mtazamo wangu naona kwamba wana uwezo wa kuwapiki wale Gor Mahia, manake wale vijana wetu kutoka Kakamega Boys ama Kakamega Homeboys wana bidii sana, wanaweka bidii yao sana, na iwapo watashinda hii mchezo mmoja ambayo wako nayo mkononi, basi itakuwa ni tofauti ya alama 3 ikiwa watashinda, itakuwa ni tofauti ya alama 4 kunradhi, na kutakuwa na uwezekano labda wawapiki wenzao Gor Mahia. Sijui wewe unaona vipi, lakini mimi kwa mtazamo wangu naona kwamba wana uwezo mkubwa kabisa ya kuweza kufanya mambo mazuri.
No. Naam, ulivyozungumza manake ikiwa Gor Mahia wana uwezo sijui manake kidogo na mwana Kakamega Homeboyz, nataka nikuonyeshe labda mwana Tusker vile vile, timu yake Robert Matano ile inajaribu kila jitihada kuhakikisha kwamba vile vile inafanya vizuri.
Naam.
Sijui kivyako mwana Kakamega Homeboyz umezungumza kusema kwamba mwana Gor Mahia japo kuwa ameweza kusuasua huu msimu, lakini bado unahisi kana kwamba ana uwezo wa kulitetea taji.
Naam.
Na ikiwa mwana Gor Mahia basi ana uwezo wa kulitetea taji, ndugu yangu Dan, sijui unahisi kana kwamba huyu Gor Mahia atolewa humu nchini Kenya aende kucheza kule, manake ikiwa misimu minne ana uwezo wa kuchukua taji akifuatanisha, basi ina maana kuwa vikosi vingine labda amevizidi nguvu. Labda sijui kivyako unahisi kana kwamba Gor Mahia labda ashapita ligi ya Kenya, ama ni vikosi vingine ambavyo labda vimeweza kudoroa ama vimeweza kuzembea.
Na mwenzangu ukitazama Gor Mahia kweli kabisa wamekuwa na ukakamavu mzuri sana, na kumaanisha kwamba wamepita viwango vya ligi hapa mjini, na kama kungekuwa na uwezo, kwa mtazamo wangu, wangeweza kuchukuliwa kwenda kucheza ligi nyingine kule nje, manake wamefanya kazi nzuri sana, na ikiwa watachukua kwa mfatano, kwa mpigo, ni kumaanisha kwamba wana weledi, wana ukakamavu, na hao vijana ukiangalia katika safu ya ulinzi, safu ya katikati, na vile vile wana ile bidii, ari na ukakamavu. Vile vile viongozi wao wamekuwa kabisa wakiwatia makali kila wakati, na ndiposa manake unaona wanafanya kazi nzuri. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu ni vijana ambao wameweza kukwea ama kupanda zaidi kwenye ligi hii ya Kenya, na kungekuweko na uwezo ama uwezekano ule wote, basi wangechukuliwa kwenda kucheza ile ligi nyingine ya ng'ambo na kuendelea. Kwa mtazamo wangu mwenzangu, lakini naam.
Kwa mtazamo wako nashukuru, manake bwana Dan, manake ukiweza kuangalia si jambo la mchezo tu, manake kuweza kuangalia humu nchini kuna baadhi ya vilabu, tuna vilabu vingi sana ambavyo vinashiriki vinang'ang'ania hili taji, si eti Gor Mahia peke yake, manake kuna mwana Kakamega Homeboyz yuko pale anajaribu, ndio sikatai, kuna mwana Tusker yuko pale anajaribu, Ulinzi Stars wako pale wanajaribu, ukiweza kuangalia Sofapaka yuko pale, Sofapaka ambaye enzi zile tulimzoea akiwa mnyama mwaka 2008 2009 pale alikuwa ni Sofapaka ambaye wengi walimtambua kama Batoto ba Mungu.
Naam. Kweli. Kweli kabisa. Naam.
Kuweza kuangalia vile vile mwana Ulinzi Stars hapo miaka ya nyuma, nakumbuka msimu 2015 2016 akiwepo pale mshambulizi John Mark Makwata, fanya kazi nzuri zaidi kikosi cha Ulinzi Stars.
Naam.
Na unajua tulipozungumzia hilo jambo kivyangu vile vile linaniacha na dugudugu sana, ama linaniacha na masuala mengi zaidi ya kuweza ambayo sina majibu. Maanake kuweza kuangalia Gor Mahia kuweza kubeba akifuatanisha, ina maana wengi watazidi ama watabaki wakijiuliza hivi vikosi vingine vinafanya nini katika taji ama katika ligi kuu nchini Kenya.
Naam.
Na kidogo tukiachana hayo, kuna mengi zaidi vile vile nataka tuweze kuzungumzia. Kuna kipute ambacho wanadada wetu Harambee Starlets wamekuwa wakishiriki kule nchini Uturuki, kipute cha Turkish Women Cup kile, na sasa hivi tunavyozungumza akina dada wa Harambee Starlets wameweza kubanduliwa nje ya kipute hicho.
Naam kabisa. Naam.
Tukianzia pale mwenzangu Dan Orone, Harambee Starlets manake kabla uende pale mchezo wao umekuwa juu. Hata kivyangu mie nilikuwa najua kwamba licha kuwa umekuwa kwenye kundi nzito, ukiangalia walikuwa na Chile, wa vipusa wa Chile, wamekuwa na vipusa wa Ghana Black Queens ambao tushawahi wapiga, na kivyangu nilikuwa natarajia kwamba historia iweze kujirudia, na tulikuwa na vipusa wa Ireland ambao tuliweza kuandikisha, ulikuwa mtanange wa kwanza tukaandikisha ushindi, mtanange wa pili pigwa magoli 5 na Chile, mtanange wa tatu ambao ulikuwa siku ya jana mida ya saa 11 jioni, basi Kwa kinyume na matarajio ya wengi, maanake wengi tulikuwa tunasema kwamba Kenya bado tuna nafasi, tukiweza kumpiku mwana Ghana yule basi tutakuwa tukimaliza nambari ya pili ama tukimaliza nafasi ya pili basi tunajikatia tiketi ya moja kwa moja katika awamu ya robo fainali ile.
Naam. Kweli. Kujirudia. Naam. Kweli. Tutakuwa na ya pili.
Na hayo ama ile jambo alikutimia, manake vipusa wa Ghana Black Queens wale waliweza kuturindima magoli 3-1. Wacha nitumie neno kuturindima, manake si hatukutarajia.
Kweli kabisa, manake ni kweli kabisa, wengi hawakutarajia kitu kama hilo liweze kutokea.
Naam, magoli 3-1. Sijui Bwana Orone, unaona vipi, unahisi vipi kuhusu kikosi cha Harambee Starlets kuweza kupigwa magoli 3-1 na kikosi cha Ghana ambacho hapo awali tulikuwa tumeweza kuandikisha ushindi?
Hapo mwenzangu naweza kusema hawa vipusa wetu wa nyumbani ambaye ni Harambee Starlets kweli mwanzo wamekuwa wakicheza mzuri sana, na tulivyokuwa tukitazama ama ambapo tumekuwa tukifuatilia mchezo wao wamekuwa na bidii sana, lakini hivi majuzi hatukuwa wengi, hata mashabiki wengi ambao ni mashabiki wa Starlet na wa jamii kutoka mbalimbali walikuwa na matarajio makubwa kwamba wasichana wetu ama Harambee Starlets watafanya vizuri sana, lakini mambo yakaja yakawa kinyume na matarajio. Sijui kama labda mkufunzi wao ameona kwamba wamefanya mazoezi ya kutosha, wako tayari kabisa, labda sasa ameona kwamba wanaweza kufanya pasi kuwa na lolote lile lingine, basi makali kidogo labda yakarudishwa chini, na ndio manake wakaweza kuandikisha historia duni baada ya kupigwa mabao 3-1. Kumbuka ni jambo ambalo wengi hawakuwa na mtazamo kama ule, lakini katika soka tunasema kwamba mambo huenda ukabadilika.
Naam.
Dakika 90 ndizo zinaweza amua vipi mambo yakawa.
Naam, asante sana. Dakika 90 ndizo zina uamuzi, manake kuweza kuangalia itabidi tukubali wameweza kupigwa magoli 3-1 na Black Queens wa Ghana.
Kweli kabisa.
Najua wengi hamkutarajia hilo, lakini yashafanyika, tufanye nini sisi? Na Bwana Orone, kidogo tu labda baada ya kupoteza labda mkufunzi David Ouma, manake humu nchini wakitoka wale vipusa tulikuwa na matarajio mengi na tumetoka kule naweza sema ni aibu, manake kukung'utwa magoli 5 licha kuwa ndio natambua Chile, vipusa wa Chile wazuri sana, wazuri sana.
Kweli kabisa. Naam. Kweli kabisa. Wamekuwa wakiandikisha historia nzuri sana katika naam.
Naam, wamebobea sana. Na ukiweza kuangalia vile vile Ghana wazuri, licha kuwa pia walitupiga, tumesha kuandikisha ushindi dhidi yao, lakini wazuri. Labda mkufunzi David Ouma anaporejea na kikosi chake afanye nini?
Nafikiri Bwana David Ouma atakapokuwa akirejea na kikosi chake nyumbani, kitu cha kwanza kabisa lazima aangalie wapi mambo yaliweza kwenda, mambo yalienda kombo.
Naam,
Kisha atakapojua kwamba hapa ndipo mambo yaliweza kwenda kombo, afanye mabadiliko ya haraka kabisa, manake kuna baadhi ya michezo mingine bado zitakuwa zikikuja. Kwa hivyo atakapokuwa akifanya mabadiliko ya haraka na kuhakikisha kwamba wale akina dada zetu wale vipusa kwamba wamewekwa katika hali nzuri, labda kuna vitu ndogo ndogo ambao wameweza kukosa ama tuseme wamekosa mazoezi ya kutosha. Kwa hivyo Bwana Ouma akija aweze kuchukua muda wake mzuri, aweze kuketi nao, aweze kuwashauri moja na pia aweze kuwahimiza kwamba wakubali matokeo, kwamba waliweza kushindwa na waanze ukurasa mpya watakapokuwa wakifikiria jambo lingine la kufanya. Mwenzangu, kweli kabisa, la mno hapa ni wao kukubali matokeo na kuanza ukurasa mpya.
wakubali matokeo. Naam,
Katika soka mchezaji anaweza anza vyema sana dakika za kwanza za pili, lakini ambapo wakati referee atakuwa akipuliza kipenga cha mwisho ambaye ni kipindi lala salama, hapo ndipo utakuwa kwamba utajua umefanya kazi gani katika uwanja, na wasemavyo wanasoka wenyewe kwamba dakika 90 ndizo zitaamua nani bingwa, na katika mchezo asiyekubali kushindwa si mshindani kweli.
si mshindani basi. Naam, asante sana so Dr. Na labda kidogo nataka tuangazie kikosi cha Harambee Stars.
Naam.
Tukiangalia hivi majuzi, licha kuwa tunajiandaa kwa kipute cha kufuzu kushiriki mechi za AFCON mwaka kesho, na kuna kipute ambacho tarehe 25 tutakuwa tukicheza na kisiwa cha Comoros.
Naam.
Tunakuwa tunawakaribisha hapa nchini Kenya. Kumbuka mtanange ya hapo awali tumeweza kucheza na Misri, tukaenda kwao, basi tukatoka sare ya goli 1-1. Wakaja Togo, tukazungumza mengi, tukasema kama tulikuwa na uwezo wa kudhibiti wa Misri.
Kweli.
Misri huyu ni Mohamed Salah ambaye tunazungumzia, ambaye anapiga mababe hao, ambaye anapiga magoli kule Liverpool kila kuchao.
Naam. Ni mababe wa soka. Naam.
Ikiwa tuliweza kudhibiti kikosi chake, hawa Togo wana uwezo gani?
Naam.
Wakaja Togo Kenya, tukatoka goli 1-1.
Naam.
Sasa hivi tunatarajia kukutana kisiwa cha Comoros ambacho sasa hivi kinaongoza ile jedwali, kisiwa cha Comoros. Sijui Kenya pale tunapojiandaa dhidi ya Comoros tuna uwezo hatuna uwezo pale?
Mwenzangu, ninavyowatazama wale vijana wa Comoros, iwapo vijana wetu wa Harambee Stars hawataweza kumakinika vyema, wana uzoefu sana wale vijana wa Comoros wa kuweza kuturindima.
Naam. Naam.
Kwa hivyo iwapo hawatakuwa na ile uzoefu na wajitolee kabisa kimasomaso kuhakikisha kwamba licha ya kuwa uwanja ni wao nyumbani, watakuwa wakiwakaribisha wale vijana kutoka Comoros, lakini cha mno lazima wajitume. Hapa lazima safu ya ulinzi iwe sawa, Safu ya katikati. Na unavyotazama vijana wetu Harambee Stars mara kwa mara wanapocheza mpira wao mara kwa mara, wakati mwingi unaona kwamba safu ya ulinzi kidogo sijui inakuwa namna gani, lakini wanajaribu kujituma. So kitu ambacho wanachohitaji sana kufanya ni kujituma, licha kuwa wao ndio watakuwa wakiwakaribisha wale wenzetu kutoka kisiwa cha Comoros, lakini wajitume kabisa na wajitolee ili waweze kuweza kuwashinda katika uwanja wao nyumbani.
Wajitume zaidi.
Naam.
Na labda kidogo tu, manake ukiweza kuangalia matokeo ya kikosi cha Harambee Stars, hata baada ya kuja kwa mkufunzi Francis Kimanzi, wengi tulisema kwamba huenda akawa ni jawabu la matatizo ambayo Kenya tulikuwa tunapitia katika masuala na mchezo. Wengi tukasema kwamba Kimanzi tosha, Kimanzi mara atatubadilishia mambo, Kimanzi anatupeleka mbali, lakini bado.
Mwenzangu, kidogo nikikukata, unavyomzungumzia Kimanzi, wengi walipomwona Kimanzi alipochukua kikosi walikuwa na matumaini makubwa sana kwamba Mwokozi amefika, na walijua kwamba sasa timu yetu ya Harambee Stars ambayo ni timu ya taifa, kumbuka hata kiongozi wa taifa Uhuru Kenyatta amekuwa akikuwa pamoja na wale wachezaji wetu mara kwa mara, na ni jambo ambalo amekuwa akiwatia moto.
Naam. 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 Naam.
So walipomtaja Kimanzi, wengi walisema kwamba Mwokozi amefika, lakini sijui kidogo mambo yakaenda kombo wapi.
Naam. Naam.
Lakini tuna matarajio makubwa, manake Kimanzi amekuwa na mazoea makubwa, amekuwa na mtu wa ukakamavu sana katika soka na anajua mbinu mbadala ya kuweza kurejesha kikosi cha Harambee Stars katika weledi wake.
Naam. Naam.
Naam mwenzangu.
Na labda swala ambalo kidogo nilikuwa nataka nikuulize ni kuwa labda kikosi cha Kenya soka mchezo katika mchezo wa soka, manake hatujakuwa tukifanya vizuri, labda tumekosea wapi, tatizo li wapi?
Naam. Kweli kabisa.
Ukiweza kuangalia wachezaji, ukiangalia ligi ya humu nchini, mfano mzuri tu labda nikupatie historia kidogo kuhusiana na wachezaji ambao labda mkufunzi Francis Kimanzi ashawataja.
Naam.
Nimekuwepo hapa jana na ndugu yangu Samuel Munai, tulikuwa tunapitia 1 2 3 na nikaangalia kikosi cha wachezaji 16 ambacho ashawaita ambao washiriki ligi ya humu nchini.
Naam.
Pamekuwepo alitaja wachezaji, walikuwepo wachezaji watatu wa kikosi cha Wazito, walikuwepo wachezaji wawili wa Kariobangi Sharks, wa Tusker watatu, Gor Mahia, AFC Leopards, mshambulizi Elvis Rupia amekuwa pale.
Naam.
Lakini walipomaliza kukitaja sikuona mchezaji hata mmoja wa kikosi cha Kakamega Homeboyz. Na tunavyozungumza, kama kuna kikosi ambacho kiukweli kinacheza soka na ni soka nzuri sana na ni vile vile ni vijana humu nchini, ni kikosi cha Kakamega Homeboyz. Nilikuwa najiuliza swala, nilikuwa na dukuduku sana, nikajiuliza swala hadi nikamuuliza ndugu yangu Samuel Munai, sijui Kimanzi ni kutembea hatembei, manake kama angelikuwa anatembea, kuna baadhi ya wachezaji ambao mimi nawajua, manake nakumbuka wiki mbili ambazo zimepita nimekuwa kule Kakamega nikipiga kule kambi kuweza kukava mchuano wakicheza dhidi ya ilikuwa mara ya kwanza dhidi ya kikosi cha Chemelil Sugar, wakacheza dhidi ya Nzoia Sugar, na baada ya kutazama ule mtanange kiukweli kivyangu nilikuwa natarajia wawepo wachezaji kama Sami Kibwana wa Kakamega Homeboyz, Steven Etiang pale wawepo pale, ama hata waweke tu hata mchezaji mmoja wa Kakamega Homeboyz, maanake ni vijana humu nchini ambao kiukweli wanacheza soka nzuri.
Ni kweli kabisa. Naam. Naam. Naam.
Sijui kivyako baada ya kuweza kuona pale Kimanzi anatembea ama uamuzi wake ulikuwa sawa?
Mwenzangu, unavyosema ni kweli. Hata nami katika mtazamo wangu nilikuwa natarajia sana labda angegusa vijana kutoka Kakamega Homeboyz na vijana wachache kutoka Bandari.
Naam. Naam, naam.
Manake unapotazama timu ya Bandari na Kakamega ina wachezaji wenye weledi wa juu sana.
Wazuri sana.
Unavyosema Homeboyz, labda Kimanzi kwa njia moja ama nyingine hajachukua nafasi yake ya kuweza kutembelea vijana wale katika kilabu chao ili aweze kujua umaarufu wao. Amekuwa akiwasikia, amekuwa akiwatazama, lakini ile kukutana nao moja kwa moja na kuwaweka kwenye uwanja ama kuwaweka kwenye mazoezi, kwenye ile zoezi wake kufanya zoezi, labda hajapata nafasi kama hiyo.
Naam.
Lakini na matumaini makubwa kadri ninavyosonga mbele na kadri ninavyoendelea kupanga timu yake, najua atachukua nafasi yake mwafaka na kuweza kutembelea Kakamega Homeboyz na vile vile Bandari. Manake Bandari ina wachezaji wenye haiba ya juu sana mwenzangu.
Naam.
Kwa hivyo tuna matarajio makubwa Kimanzi atafanya kitu.
Naam.
Naam.
Asante, tulikuwa na matarajio makubwa zaidi kuhusu mkufunzi Francis Kimanzi na Bwana Orone. Moja kwa moja, maanake nikitizama muda wetu kidogo unatoka mbio na kwenda mbio za farasi hapa, na labda tukaweza kutupia jicho letu katika rubaa za kimataifa.
Kweli kabisa.
Tulivyoanza hapa, niliweza kuzungumzia kuhusu mkufunzi Jose Mourinho, the special one. Kumbuka wakati mmoja akiwa pale Chelsea, huyu Jose Mourinho enzi zile akiwa Chelsea, katokea Chelsea kwenda kule Real Madrid, sio Real, alikwenda Kule Inter Milan kwanza, akaja Real Madrid, akarudi Chelsea.
Naam. Kweli kabisa.
Ni mkufunzi ambaye tumemzoea na mataji, na hata kabla ya Chelsea alikuwa kule FC Porto kule Ureno.
Akarudi Chelsea.
Ni mkufunzi ambaye tumemzoea na mataji, kidogo mambo yalianza kumharibikia wakati ambapo amerejea Chelsea mara ya pili, akaja Manchester United, mambo ya kwenda vizuri.
Kweli.
Sasa hivi ako Tottenham Hotspur, na tunavyozungumza siku ya jana Spurs wameondolewa nchi ya kipute cha UEFA Champions League na kikosi cha RB Leipzig. Nani angeweza kutambua kwamba Spurs ambao msimu jana walifika fainali na Liverpool, fainali ya hili taji la UEFA Champions League walifika Spurs na Liverpool.
Kweli kabisa.
Sasa hivi Spurs awamu ya 16 bora wametolewa na RB Leipzig.
Kweli.
Labda kivyako unahisi kana kwamba labda mambo ama mkufunzi Jose Mourinho labda muda wake kule Uingereza labda masuala na soka kule nchini Uingereza labda imempita ama muda wake ushapita kule nchini Uingereza, ama Spurs kikosi chake ndio kibaya?
Nakumbuka Mourinho alipokuwa akijiunga na klabu ya Tottenham mwanzo, kuna mama mmoja kutoka kule Uingereza aliweza kustaja kwamba simtaki Mourinho kabisa mimi. Lakini katika mtazamo wangu namuona Mourinho kidogo ukufunzi wake ni kama umerudi chini.
Naam.
Manake timu ya Tottenham imekuwa ikifanya vizuri sana.
Sana.
Tunavyoangalia historia, Tottenham imekuwa ikicheza mzuri katika jedwali ya EPL. Unaona Tottenham wamefanya vizuri, wamejikakamua kabisa licha ya kuwa walikuwa chini. Lakini Mourinho kidogo alipokuja, sijui mambo yakaenda vipi. Sijui, alafu kuna ile uzoefu ambayo kocha huyu ambaye ni mkufunzi mkuu wa Tottenham Hotspur amekuwa akifanya mara kwa mara. Wakati mwingine hawezi kuwaweka wachezaji wenye haiba kubwa kwenye uwanja, na huenda labda aweke dakika za mwisho.
Naam.
Ukitazama wachezaji wa Tottenham ni wachezaji wenye uzoefu wa kukimbia sana uwanjani, na labda kuna mchezaji ambaye amezoea kucheza dakika zote 90, lakini unampata Mourinho kwa wakati mwingi anamweka dakika 80, dakika 70, jambo ambalo kidogo labda mchezaji kwa mawazo yake hajaridhika.
Naam. Naam.
Na hii nafikiri hilo ndilo liliweza kuchangia jana matokeo duni ya Tottenham kuweza kuondolewa kwenye kiputa hicho.
Naam. Naam.
Na Mourinho kwa sasa nafikiri gari lake limeingia maji. Sijui wana Tottenham watasema vipi, lakini unavyotazama amekuwa akiangaziwa pakubwa sana katika soka.
Naam. Naam. Mambo magumu kwake.
Kweli kabisa.
Na kidogo manake mtanange mwingine licha kuwa umeweza kubanduliwa, manake aggregate ilikuja magoli 4-0. Mtanange wa kwanza nchini Uingereza, Mourinho alipokezwa kichapo cha goli 1-0 RB Leipzig akifunga mchezaji timu 1, ilikuwa penalty ile.
Kweli nakumbuka.
Alafu siku ya jana mchezaji Marcel Sabitzer piga magoli mawili, alafu Forsberg akapiga la tatu, ikawa ni jumla ya magoli 4-0.
Kweli kabisa.
Mtanange mwingine Valencia Atalanta. Atalanta imetokea kule Italia na ni mara yao ya kwanza kushiriki ile taji.
Naam.
Kiukweli Atalanta wanafika robo finali. Tunavyozungumza sasa hivi wameweza kumbandua Valencia kwa jumla ya magoli 8-4. Hapo vipi Atalanta Valencia?
Kweli kabisa. Atalanta tunavyowazungumzia, kweli jana wengi walikuwa wakifikiri kwamba Valencia ingeweza kuwapiga vijana hao wa Atalanta, lakini mambo yakaja yakaenda kinyume na matarajio yao.
Naam.
Maanake vijana wa Atalanta walijituma sana. Mwenzangu, nilikuwa nikifuatilia mchuano huo moja kwa moja kabisa, lakini nilivyotazama vijana hao wa Atalanta waliweza kudhibiti uwanja mzima kabisa, na ndio maanake wakaweza kutoka na ushindi mkubwa baada ya kuwapiga Valencia.
Naam. Naam.
Mashabiki na wale wengi ambao ni wawekezaji walikuwa na matumaini makubwa kwamba Valencia ingeweza kuwapiga vijana wale, lakini sivyo ndivyo mambo yalivyokuwa.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo la muhimu kwa Atalanta.
Sijui naam. Maanake kuna jambo ambalo nilijifunza. Sijui vikosi nikizungumzia vikosi nchini Uingereza, kikosi cha Chelsea, Manchester United na Arsenal haswa na Tottenham Hotspur ikiwemo.
Naam. United. Naam.
Sijui vikosi vinalia kwamba havina washambulizi, na jana kikosi cha Atalanta mshambulizi mmoja piga magoli 4, Josip Ilicic piga magoli 4 peke yake.
Naam. Nakumbuka ni mshambulizi ambaye amekuwa mtu wa haiba ya juu sana.
Naam.
Lakini ukikuja upande wa Uingereza unasikia kwamba hawana washambulizi. Sijui kama ni kinaya ama tutasema vipi mwenzangu.
Naam.
Ni jambo ambalo linaleta utata kidogo.
Hapo kidogo hatutaki kugusia, maanake unapogusia utasikia labda kwa mfano tu Manchester wakitaka mshambulizi utasikia wamemgusia Edinson Cavani, usikie sijui wamemgusia.
Naam.
Lakini jambo kidogo tu labda ambalo nampenda naye mkufunzi wakufunzi wawili Jurgen Klopp na mkufunzi Pep Guardiola, ni wakufunzi ambao kidogo ukiweza kuangalia hawafocus kwa wale wachezaji wenye majina, wale wachezaji tajika.
Naam. Kweli kabisa. Naam.
Utapata kwamba ule mchezaji hata labda Josip Ilicic ambaye alipiga magoli 4 wanaanza kumwangazia, kumfuatilia, na ile wakimchukua kiukweli utapata kwamba siku zijazo ameweza kuwa mchezaji anakuwa ni mwiba hata zaidi ya mwiba katika defense yoyote ile.
Kweli kabisa. Atakuwa mchezaji. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Na tukiweza vile vile kusonga mbele, manake wiki kesho Chelsea itakuwa nyumbani dhidi ya kikosi cha Bayern Munich.
Naam. Takuwa kipambana cha Bayern Munich. Naam.
Na kumbuka Chelsea wako chini goli 1 Na sijui tukianzia pale Chelsea Bayern Munich. Chelsea wana uwezo dhidi, si hata wako chini goli moja, maanake waliweza kupigwa na Bayern Munich, yalikuwa kama sikosei, yalikuwa magoli matatu yale. Na sijui kama Chelsea wana uwezo wa kurudi na kuwapiku wenzao wa Bayern Munich ama itakuwa vigumu
Na mwenzangu, unapomtazama Frank Lampard, kumbuka ni amekuwa mchezaji mkongwe na akaweza kuchukua kabisa.
pale pale Chelsea. Naam,
Sasa yeye ndio ameshikilia wana Chelsea. Mimi katika mtazamo wangu naona kwamba Chelsea wana uwezo mkubwa sana wa kudhibiti ngome hiyo siku ya hiyo juma litakalokuja.
wana uwezo. Naam, na Jumanne.
Maanake ukiangalia safu ya mbele utampata pale Abraham yuko sawa kabisa, ukiangalia pia pale pale goalkeeper yuko sawa, katikati yuko sawa. Kwa hivyo Lampard nafikiri saizi anafanya mikakati maalum kuhakikisha kwamba hasije akabanduliwa. Maanake kwa sasa yuko chini na bao moja kweli.
Naam,
Na tuna matumaini, ama mimi kwa mtazamo wangu namuona kwamba Lampard ameweza kufanya mikakati maalum. Maanake hapo jana alikuwa na mazungumzo kidogo na waandishi wa habari na akazungumzia sana safu yake ya ulinzi na safu ya ushambulizi. Kwa hivyo tuna matumaini makubwa kwamba Chelsea wana uwezo mkubwa wa kuweza kushinda Bayern Munich wakati juma litakapokuja.
Chelsea wana uwezo. Naam, na vile tukiachana na Chelsea kidogo, manake kikosi cha Paris Saint-Germain na kikosi cha Borussia Dortmund.
Naam.
Wengi walizungumza wakasema kwamba amerejea mchezaji Neymar Jr, atapiga magoli jinsi atakavyo, manake msimu jana kidogo masuala na jeraha yalikuwa akimtatiza.
Kweli kabisa.
Msimu huu amekuwepo Neymar Jr, kidogo wanazidiwa nguvu na vijana wa Borussia Dortmund. Mchezaji Erling Haaland yule akatokea, ambaye pia alikuwa ana huduma zake zilikuwa zinatafutwa sana na vilabu vya nchini Uingereza akiwemo Manchester United, Manchester City, Chelsea, lakini akaamua kwenda kule Dortmund.
Naam.
Erling Haaland saidia Dortmund kuwapiga wana PSG.
Naam.
Sijui PSG kama vile vile wana uwezo wa kuweza kurudi nyuma, kuweza kufanya ile wengi wanasema comeback na kuweza kuandikisha ushindi dhidi ya Dortmund ama itakuwa vigumu.
Imekuwa ni uzoefu wa PSG kufanya hivyo na nina matumaini wataweza kuandikisha matokeo bora sana.
Naam.
Maanake mara kwa mara PSG wamekuwa wakicheza, lakini hapo kitambo tukiangazia timu ya PSG wamekuwa wakiandikisha matokeo duni sana.
Naam.
Sijajua ni nini ambacho kimeweza kuwafanya kuandikisha matokeo duni, lakini wako na ile bidii na ukakamavu.
Alafu wachezaji wazuri.
Ni wachezaji wale wa kujituma, hawakufi moyo, hawavunjiki moyo, licha ya kuwa wamekuwa katika viwango vya chini, lakini wamekuwa wakiweka bidii sana na kuhakikisha kwamba wanasonga mbele. Kwa hivyo nina matumaini PSG wataweza kukuja, wanavyosema katika lugha ya Kimombo comeback, na waweze kusonga mbele zaidi.
Naam.
Kabisa mwenzangu.
Asante sana, maanake nikitizama muda wetu kidogo unatupiga chenga, na kabla mwelekezi wetu hatuja tutoa hewani, labda mwenzangu Dano Rone, kama uko na mawili matatu ya mwisho tukifunganya virago.
Unatupa kisogo. Naam, asante sana mwenzangu. Kwanza kabisa nilivyoanza hapo awali nilisema shukran sana kwa kunikaribisha mahali hapa. Najisikia huru sana manake ni jambo ambalo sikuwa nimetarajia, lakini kongole kwa kunikaribisha. La pili, labda ningependa vile vile kutuma salamu zangu kidogo kwa wanaonitazama kwa sasa, kwa mzazi wangu Johnston Orone pamoja na mama Beatrice, Joseph Omunga akiwa Boloi SA, mandugu zangu Godfrey, Sami, Hilar, Dismas.
Asante, karibu tena. Wa blue umetokea kule Teso kwa kina Palinyang.
Naam, sehemu za Teso kwa kina Gabriel Bill Palnyang, huwa namsikiza hewani sana, mwanasoka yule kabisa.
Oh. Naam.
Kwa hivyo vile vile Saidi na fundi Michael hapo Machaha, ningependa pia kuwasalimia pamoja na shangazi wangu anaitwa Chalanga akiwa na duka ambaye pale katika soko ya Machaha.
Naam.
Mwenzangu nasema asante sana, manake ni fursa ya kipekee, nashukuru sana.
Karibu tena. Naam. Nafikiri wiki kesho vile vile tutakuwa tukijumuika nao hapa kuweza kuchanganua moja mbili tatu.
Bila shaka.
Na wiki kesho nitakuwa nikikuchokoza kidogo kule nchini Uingereza utakuwa unaniambia unashabikia timu gani.
Naam.
Maanake nikishajua timu yako vile vile tutajua venye tunaweza saidia, na huenda ukawa unashabikia kikosi ambacho kinaenda relegation.
Naam.
Huenda ukawa uko Norwich, unang'ang'ana na Norwich, huenda ukawa Bournemouth, lakini tutazungumza wiki kesho.
Kweli kabisa mwenzangu. Kabisa.
Hata hivyo nashukuru.
Shukran sana mwenzangu.
Naam.
Labda kabla hata hajafika juma lijalo, mimi mwenyewe ni mwana Chelsea damu yani.
Oh, the Blue.
Kabisa yani. The Blues bila shaka ushasema yani.
No.
Hapo ndipo nipo mimi.
Simba Samau.
Kabisa yani. Chini ya mkufunzi Lampard na wachezaji wenye haiba kubwa.
No.
Naipenda sana timu ya Chelsea na ipo moyoni mwangu.
No. Asante.
Shukran. Sijui mwenzangu washabikia gani Uingereza?
Mimi nimekuwa Norwich lakini sasa hivi nimehamia Manchester United.
Kuna mchezaji wa Norwich anaitwa Pulisic, anaitwa nani huyu mchezaji mmoja anacheza Puki, anacheza vizuri sana.
Anaitwa Tim Pukki.
Ni mchezaji wenye haiba ya juu sana.
Naam.
Shukran mwenzangu.
Asante. Hata hivyo nashukuru sana mpenzi mtazamaji kwa wewe Kutenga wakati wako kutangamana nasi moja kwa moja katika makala yetu ya Talk Sport.
Naam.
Nasema shukran sana, Mwenyezi Mungu akutwalie tena siku nyingine njema, manake kesho vile vile tutakuwa tukigaragaza viwanjani ama tutakuwa tukidunda dunda viwanjani. Shukrani zangu zingine nasema kuntu kazi sana mwelekezi wetu Kevin Kibet kuhakikisha kwamba unapata picha zetu na sauti zetu kwa njia iliyo safi tena zaidi. Nasema shukran, hadi kesho tukutane tena katika makala ya Talk Sport. Mimi ni Ayubu Bingwa Sport.
Kwa heri, mimi ni Dan Orone, kuwe na jioni njema.